Sana mnamfahamu? Yeah. Si yuko successful, si ndio? Sana. Lakini kijana alikuja ofisini kwangu wakati hana kitu chochote kabisa. Na it's very unfortunate sisi hatukuweza kumsaidia. Mara nyingine hata nyinyi mtakapokuja kutaka msaada kwenye ofisi yangu, tunaweza tukataka kuwasaidia. Mimi naweza nikawa na nia nzuri, lakini sio kila mtu ana nia nzuri. Watu tuko tofauti. The spirit is, na mimi always nawaambia watu, nikikuattach kwa mtu ukiona yani hukuwa satisfied, rudi kwangu, nipigie hata simu tu, niambie mimi sijasaidiwa bado, ili mimi niangalie alternatives. Lakini yule kijana hakurudi, na wengi huwa hawarudi. Lakini what I'm trying to say ni kwamba ukianza mawazo ya biashara na ukayapursue na usikate tamaa. Nyinyi hapa tunaongea 2018, tukikutana hapa 2020 au 2021 mtakuwa mbali. Mimi nawahakikishia mtakuwa mbali sana. Na mimi nawatia moyo na nawaambia kwamba msikate tamaa, na nawahakikishia hapa duniani hakuna mtu ananyimwa na Mwenyezi Mungu. Yaani wewe, ndio wanasemaga hivi, life starts at 40. Nyinyi sijui mna miaka 20 na labda. Lakini mimi nakwambia mkishafika miaka 30 na kwenda 40 ni lazima ufanikiwe. Mtu yeyote hapa duniani. Yaani hiyo ndio kipindi ambacho Mungu anakufungulia. Na wewe ni wakati wako tu wa kuchukua zile opportunity na kutozipuuzia. Kwa hiyo tieni bidii, fikirieni mpaka mwisho. Yaani huu ndio wakati wenu nyinyi, akili yenu inaweza ikafanya kazi ikapanuka mpaka mwisho. Fikiria mpaka mwisho, weka bidii kwenye kitu unachokifanya, na kama hakifanikiwi hicho kitu badilisha, msing'ang'anie kwenye kitu kimoja pia. Ukuzaliwa kufanya hiyo product unayoifanya sasa hivi. Biashara ni kudiversify. Biashara ni kujaribu, jaribu, jaribu, jaribu. Na vile vile kutong'ang'ania kuweka mayai yote kwenye kitu kimoja.
The future is female.
Kwa hiyo.
And what do we mean by that? Sasa nianze nitaongea Kiswahili na niwape historia kidogo. Namfahamu Mama Isa siku nyingi sana. Na binafsi nimejifunza kwake, na nimejifunza sio tu kwa yeye kunifundisha kwamba hii ni A, hii ni B, hii ni C. Nimejifunza kwa kumwangalia, kwa kuona anavyofanya kazi, lakini pia vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe pia amekuwa katika utendaji wake. Tulikuwa tunacheka mapema kabla ya kuingia humu ndani kwamba National Economic Empowerment Council au NEC au uwezeshaji, mimi binafsi nimejua kwamba yeye alivyokuja ndio imeanza. Na yes, ndio? Yes. Na nilichokiona ni kwamba cha kwanza sio tu kwamba alikuwa ana mpango, yani katika ana mpango ambao ni kinyume au ni zaidi ya anachokikuta. Ni kwamba okay, unachokikuta hata kama kilikuwa kinajitosheleza kwa wakati huo, unaweza pia ukaota au ukafikiria vitu vikubwa zaidi. Na amekuwa ni mfano hai katika kazi zake nyingi ambazo mimi nimemuona akifanya na kuweza kutekeleza vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida au katika mazoea yetu hatuwezi kuvifikiria au hatuwezi kufanya. Lakini tukisema the future is female, what do we mean? What we mean ni kwamba you have a leader who is actually putting in policies that are supporting women. So what are the results of that? When you have such a person putting in these policies, it means she is actually, in a way, creating affirmative actions for women. So being pro-women, lakini from a policy level, the results will not be beneficial to Faraja now au to Chaba now. They'll be beneficial to sisi entrepreneurs, but then it's not just for today, it's for the future. So putting in the right investments. Na sisi leo hii tuko hapa kwa sababu kuna wanawake pia wali put in the right investments. Na hawa wanawake sasa in the past wao pia walisema the future is female, right? Na wao wakatutengenezea njia, sisi tukafika hapa tulipo. Inawezekana kama mama zetu waliamini labda mtoto wa kike pengine labda alibishana na watu, mtoto wa kike asisome, yeye akasema asome, kwa mtoto wa kike akasoma, akasoma akafika hapa. Kwa hiyo kila kitu kina hatua, lakini pia sasa hivi tunafurahia kwamba kuna mikakati ambayo itafanya pia wanawake na wasichana waweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kama kuna msingi ambao umeshawekwa, na huo msingi ni sasa jukumu letu sisi hapa kujenga juu yake na kutengeneza kitu kikubwa zaidi. So thank you so much. And yes, she is a living example of that statement because she is creating a good conducive environment for entrepreneurs, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini from gender lens, akiamini kwamba lazima kuwa kuna mikakati ya kumuinua mwanamke kwenye uchumi. Na.
Ni sisi hapa ni matokeo tuseme, au ni sehemu ya huo mkakati. Lakini pia we thank you for coming, for it's not every day when you have a government official coming in, being very patient, taking part in a panel, answering all the questions, and being able to direct us to the right places where we can have further support. So a round of applause for her.
Eh? Haya ndio maadhimisho yenyewe, eh? Kwa kweli ule msemo wetu wanawake wanaweza tukiwezeshwa, naonaga hapana bwana, tuchukue hatua. Nimependa sana maneno ya kwamba tuondoe hofu kwamba hivi nitaweza, hivi sitaweza. Hamna haja, there's no, hamna haja ya kudoubt kwamba ninaweza au siwezi. Cha maana piga hatua. Mimi nasemaga unapopiga hatua yako ya kwanza ndio unafungua mlango wako wa kwanza wa baraka. Pale tu kuthubutu kusema let me try, ndio hapo hapo Mungu anaanza kufungua na milango mingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 kwa ujasiri na nawatakia the very best. Mmeambiwa mambo mengi sana hapa. Nimefurahi sana Mama Isa alivyokuwa anaongelea nyanja na jinsi ya kusaidia openly, sio mambo ya zamani, uje unione. Hapana, piga simu, njoo kwenye website na vitu vya namna hiyo. So things are really out there for us kuweza kusaidia. So I believe hii haitakuwa ya kwanza. From January tutakuwa na program nyingi tu, na kwa bahati nzuri sana nadhani mwaka huu umekuwa mzuri kwa WED Tanzania. Kwanza Flaviana Matata alikuwa kwenye panel ya New York kwenye mambo ya social status, lakini pia nimechaguliwa kuwa Deputy Regional Ambassador wa WED East Africa. Tuna nchi kama 11. Kwa hiyo tutapanua uwigo kisawasawa, tutahakikisha kabisa tunawafikia na wanawake wengine na kujua ni vitu gani vinaenda kufanyika. Nitaongea sana because I'm very very happy. Nawashukuru sana sana. Nimefurahi kusikia mama yangu na mimi Roslyn. Nimemwona, I'm like, okay, you are here as well, mama wa wengi. Nasema pale anayepiga picha ni mama yake. Kwa hiyo anatuzaa wengi sana. Mshikilieni kweli kweli, ametutoa mbali mno. Kwa hiyo naamini tutafika kule ambako tunataka kufika. Thank you so very much. Mungu awabariki sana.
I would really like kusema machache mimi kama dada yenu ambaye tumekuwa pamoja all this time. Kwa kweli you have been inspiring me so much. As I've said, it wasn't easy. Kama mimi mwenyewe nilikuwa naona it wasn't easy, so I can imagine on your side. I know I have been disturbing you so much, I've been pushing you, but I believe you have learned something and I see something in you. I see commitment. No, it wasn't easy. For example, we had Tekla. Tekla anakaa Kibaha, so you can imagine like every day she has to travel from Kibaha to here. So please, naombeni tumpigie makofi. Yeah, but most of them, as we know, they're married. Some of them, wengine wana watoto wa kuwa raise. We have Helen anakaa Kitunda. Ni kilomita nyingi sana kuja hapa, but she's always making it. Please, makofi kwake. And we have so many ambao wapo kwenye folders. I hope umeona bio zao. So if you want to communicate more much, kupata contact zao, please usisite kuwasiliana nao and to reach them.
Habari zenu mabibi na mabwana. Leo tuna furaha sana kujumuika na sisi katika siku hii muhimu ya kusherehekea mwanamke mjasiriamali na kusherehekea sisi kuishinda hofu. Dada yetu Faraja huwa anatuambia kuna vitu viwili tu ambavyo huwa vinamkwamisha mwanamke, ni hofu na kuchoka. Kwa hiyo ukiweza kuishinda hofu, basi mwanamke umeweza kujikwamua. Amekuwa ni msaada kwetu yeye pamoja na timu nzima ya Ndoto Hub. Kila siku akija atakuuliza ungependa ujulikane kwa nini, ungependa watu wakikufikiria wewe wafikirie nini. Dada yetu iko atakuuliza kwa nini umeamka leo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo unakuja unajitafakari na unakuwa zaidi. Lakini familia zetu ni zaidi ya 10, kwa hiyo hapa ni watu 80, lakini pia ni jamii nzima. Kwa hiyo tunashukuru sana Ndoto Hub na tunaamini tutaenda kuwa mabalozi. Tumeishinda hofu leo, tuna celebrate tumeshinda hofu na hatutachoka, tunaenda kupigana. Naomba kuongeza kupitia Ndoto Hub tulikuja, nakumbuka siku ya kwanza mimi nimekuja, tumeshuka pale, nilikutana na Helen, alikuwa sema yani hata sijui naenda kufanya nini, alikuwa muoga, lakini kupitia kujifunza kupitch na kila kitu, Helen ni mshindi wa shindano la Two Lab ambao katika watu 1000 walioweza kuapply yeye ndo amekuwa.